Jina langu mimi naitwa Samueli Mrisho Chamosi.
Shabiki wa timu gani?
Mimi ni Simba kindakindaki.
Ligi imetamatika.
Ya wapi imekwisha.
Wapinzani wenu tumeona jana paredi ilikuwa kali ya kutisha.
Ni kweli, lakini tunashukuru Mungu imeisha kwa amani.
Lakini hadi CAF wamewaposta wamesema paredi ya kwanza kutokea barani Afrika.
Kabisa. Na wanatambua hilo.
Tuangalie, turudi kwenye ufungaji bora. Tuangalie kuna Saido na Mayele. Saido amemaliza akiwa na magoli 17 na assist 12. Mayele magoli 17 na assist 3. Kwako wewe unahisi nani?
Lakini Saido kumbuke na amecheza michezo ngapi? 20 ngapi ile? Huyu ana 26. 23 kwa 26. Nafikiri wana distance ya tatu pale michezo. Si unakumbuka eh? Ya katika ufungaji bora niseme ya kwamba hawa striker wa Simba na wa Yanga wote ni wazuri. Lakini tumpongeze tu Mayele kwa sababu amekotokea ni mbali. Lakini Saido zaidi kwa sababu alikotokea, hata mwenyewe ukisikia kwenye taarifa ya habari Mayele anampongeza sana Saido kwamba bana amenipa challenge. Mchezo wa mpira huwa ni challenge. Unampaje challenge mpinzani wako? Kwa hiyo tunawapongeza kabisa hawa wafungaji bora. Hata mimi nashauri ya kwamba kama watapa viatu wote wawili si okay.
Sasa kanuni inataka labda apewe mtu mmoja.
Lakini Kama atapewa mtu mmoja, mimi nafikiri Saido anaweza kuchukua kwa sababu kuna vitu hapa ambavyo vipo tukiviangalia. Assist 12, maana yake angeamua kufunga mwenyewe angekuwa na magoli zaidi ya 20 na. Lakini alikuwa na assist, maana yake hakuwa na uchoyo pale. Rafiki yangu mimi Mayele yule ana assist ngapi? 3 na magoli 17. Ukija kwenye assist tu pale, Saido anastahili kupewa kiatu peke yake kama watastahili kumpa mtu mmoja.
Lakini kuna kanuni ya msimu uliopita inasema kwamba endapo wafungaji watalingana, wataangalia kigezo cha nani ambaye hajafunga magoli ya penalti na nani aliyefunga magoli ya penalti. Wewe hii kanuni unaizungumziaje?
Ni sawa, lakini unafahamu pia Saido pia amefunga magoli ya penalti. Unakumbuka? Sijui kama kuna mahali amewahi kukosa tangu ameanza hapa magoli ya penalti.
Mayele hajafunga goli la penalti na ndio maana wanasema kwamba yeye ndio mfungaji bora kwa sababu ana goli la penalti la kutenga.
Hata kama watayatoa, lakini ukiangalia assist zake, wakija kuangalia pale bado jamaa na Saido anastahili kupewa.
Wewe tulimaliza hili. Wewe unasema nani achukue kiatu cha mfungaji?
Yaani mimi kama akiniweka pale moja kwa moja mwambia Saido njoo hapa kijana, ulifanya kazi nzuri, pokea tuzo hiyo.
Okay, tumemaliza kwenye upande wa ufungaji. Kesho tunaenda kuhitimisha msimu Azam na Yanga. Kwako unazungumziaje huu mchezo?
Azam wana kibarua, wale jamaa wameshafuzu. Mimi ni mzalendo. Ndio maana hata nishona hili vazi kwa sababu tulipokuwa Uarabuni nilishangilia kwa sababu ya uzalendo wa nchi, sio kwa sababu ya Yanga. Na ndio nilikuwa nataka kushauri kitu kimoja kwamba wakati mwingine tukiwa timu yetu inawakilisha kimataifa, iwe Simba au nini, tuwe tunaungana kitu kimoja. Sawa? Tunaungana kitu kimoja, tunashangilia kama wale Waarabu walivyofanya. Huwezi kuelewa ni timu gani, wote walikuwa wanavaa sare hii, lakini kule kuna timu wana wapenzi tofauti. Wale wameonyesha mfano ambao tunaweza tukajifunza. Kwa mfano sasa, huyo unayozungumzia kesho. Si nafikiri tuungane tu wote tuwashangilie wale atakayeshinda basi, lakini Yanga tuwape haki yao.
Hivi wewe unakubaliana kabisa kwamba wewe Yanga wakishinda siku ya kesho utakuwa na furaha au unatamani Azam ndio wachukue?
Tena ingekuwa haijachafuka hii ningevaa tena hii kesho.
Wewe ni shabiki kinda kinda wa Simba
Simba kabisa, na sitaweza kugeuka. Hata watoto wangu mimi wote ni Simba.
na unataka Yanga wachukue kombe kesho.
Wacha wachukue. Unajua mnyonge mnyonge, lakini haki yake mfanyeni. Siku nyingi amekuwa mnyonge, miaka kadhaa imepita, hii haki yake achukue. Inawezekana akachukua Mayele akiondoka na wengine wakarudi, lakini furaha ya muda nayo wacheni.
Kwa nini unataka Yanga wachukue? Ni kwa sababu ya ubora wa timu walionayo, kwamba unaona kwa wanastahili kuchukua makombe yote mawili Tanzania au ni kitu gani?
Wana mambo matatu Yanga. Kwanza, cha kwanza amejitahidi sana kocha wao kutengeneza ubora. Imenyanyua hata timu ndogo ndogo, sasa hivi Afrika inajua Tanzania ni nini. Kwa sababu yule kocha wao alivyotengeneza Yanga, hata ukiangalia hizi timu zingine wa Namungo, Ihefu nini, wamekaza na mpaka sasa inaonekana kuna timu nyingi sana wameinua. Kwa sababu walipokuja kuinuka vile wameinua wengi. Lakini cha pili ninachofurahia Yanga ni kwa sababu gani? Walipokwenda kutuwakilisha CAF kule, wamefanya mambo makuu matatu bila kujua. Kwanza wametangaza uchumi wa Tanzania, kwa maana ya kwamba mama alipokuwa amesema anatangaza masuala ya utalii, Tanzania imejulikana. Tulikuwa mbali sana timu za 100 na ngapi kule, lakini sasa hivi tumekuwa ngapi bora Afrika sasa. Tuko kwenye top 5. Tumetoka mbali sana. Lakini cha pili, Yanga walichokifanya wamefanya taifa la Tanzania sasa hivi inajulikana. Na hata wanapokuwa wanazungumza Waarabu wanaelewa Tanzania ni nini, wanaelewa Yanga ni nini, wanaelewa Simba ni nini. Kwa hiyo kuna sababu ya kuwapongeza, hata kama ni mshabiki mimi wa Simba, lakini tuwapongeze kwa juhudi waliofikia, wametuinua, tumejulikana.
Kwa hiyo kesho unataka Yanga ndio wachukue kombe na si vinginevyo.
Of course pamoja na kwamba mimi wale ni wapinzani wangu, acha tu wachukue. Ni zamu yao, yamkini wasirudi tena kwenye game.
Umenyosha mikono.
Yaani, wacha wachukue.
Umenyosha mikono kabisa.
Kunyosha mikono tumenyosha mikono, lakini wajiandae msimu unaokuja.